Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.
Ni mwenyekiti wa Umoja wa Madereva pikipiki ya magurudumu mawili na matatu kwa maana ya boda na bajaji. Ni mwenyekiti wa mkoa wa Dodoma. Niende moja kwa moja kwenye hoja ambayo nimehusiana na changamoto ambazo tunazipata. Niseme katika kazi yetu hii, kazi ya usafirishaji kwa maana ya abiria ambao tunawasafirisha kila kukicha, kuna changamoto nyingi ambazo tunakutana nazo tukiwa katika kazi yetu. Kwanza kabisa, changamoto ya kwanza kabisa ambayo tunakutana nayo tunapokuwepo barabarani. Mara nyingi sana tunapokuwepo barabarani, kwa sababu ni kazi ya kutoka asubuhi mpaka jioni, tunapishana na mambo mengi sana. Changamoto ambayo tunaipata ni kuhusiana na hasa madereva wenzetu wa magari makubwa hususan mabasi. Of course, kwa namna moja au nyingine hatutendewi haki sisi kama bodaboda au bajaji. Lakini nikirudi katika masuala mazima yanayohusiana na kazi yetu, kwa upande wetu pia tuna changamoto ambayo tunaipata kama viongozi kupitia madereva wenzetu. Mara nyingi sana hawafuati sheria ambazo kimsingi zipo kwa ajili ya kwamba sisi tuzifuate, hususani kupakia mishikaki, kuvaa elements. Wengi hawapendi kuvaa elements, watu wengine wananyofoa kabisa side mirror. Kwa unakuta mtu anaendesha kile chombo lakini hajui nyuma kwamba kuna tatizo gani ambalo linakuja. Na haswa kwenye changamoto kama hizi ambazo wanasababisha wenzetu, zimekuwa ni chanzo kikubwa sana cha tasnia yetu kudharauliwa, na inaonekana kwamba ni tasnia ambayo ina watu wasiojitambua, lakini ukweli si wote. Ni tasnia ambayo ina watu wanaojitambua, na tunatambua hii ni kazi sawa na kazi zingine, kwa maana ni kazi ambayo inatupatia kipato cha kutosha. Watu tuna familia, tunasomesha, maisha yanakwenda kwa kazi hii. Kwa hiyo kwa upande wetu hawa madereva wenzetu wanatupa changamoto kama viongozi, hususan mimi kama mwenyekiti mkoa wa Dodoma ni mjumbe wa kamati ya usalama barabarani mkoa. Ninapoingia katika vikao vile, kuna mambo mengine yatakuwa ni jibu ambayo kimsingi yanatokana na changamoto ambazo wenzetu wanatusababishia. Lakini pia tukirudi katika upande wa serikali, kitu ambacho kwetu sisi imekuwa ni tatizo kubwa ni zile kauli ambazo zinatoka tofauti tofauti. Sisi kama viongozi, moja ya majukumu yetu ni kuhakikisha kwamba tunasimamia sheria zilizopo ili watu waweze kabisa kufanya kazi zao wakitii sheria. Lakini wanapokutana na viongozi wakuu, viongozi wakubwa wakizungumza kwamba bodaboda asinyanyaswe, asikamatwe, wana lengo tu zuri pale. Pengine kuna kipindi yalikuwa yamezidi mambo ya uonevu, walikuwa wanazungumzia hivyo, lakini kimsingi hawajaruhusu kama zile sheria zivunjwe. Lakini tunakutana sasa na changamoto ya kutokusikilizwa na wenzetu kwamba hiki mnachotuambia viongozi, mbona hawa wakubwa katika serikali wamesema hivi. Kwa hiyo tunapata ugumu katika kazi yetu, na wakati mwingine tunajitetea sana, lakini kumbe ilitakiwa kila jambo basi tungekuwa tunashirikishwa, kwa sababu na sisi ni watu wengi, tungekuwa tunashirikishwa, tunajadili kwa pamoja kwenye vikao, alafu
Asante kwa kutazama OSTV.